Mama Samia oye! Sasa niwaambieni, nimeenda kwa viongozi, nimewaambia Kinole tuna shida na kituo cha afya. Kinole kinakuja kituo cha afya. Hii ni alama ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenu nyinyi wana Kinole ni alama ya Babu Tale, ametuletea kituo cha afya kwenye kata ya Kinole. Kinole sina cha kuwalipa. Nikileta kituo cha afya mimi nitalala usingizi mzito, ila najua wana Kinole wenyewe wananipenda, ndio maana nimehangaika, nimesema acha pale nipeleke kituo cha afya kama alama yangu, kama asante yangu. Tunatoka hapa mpaka Mkuyuni kufuata kituo cha afya. Mama mjamzito akifika pale njia panda ya Kinole amejifungua mtoto, bora basi tumuite njia panda ya Kinole tujue moja, namuita magari magati nani, yani ni yote hayo. Sasa nimeona bora tulete kituo cha afya hapa, na kinakuja kwa serikali ya awamu ya sita, serikali sikivu. Hamjachagua mbunge galasa galasa hivi, ni mbunge mwana, mbunge jembe. Hakuna kitu kigumu kama kwenda kushawishi kwenye tarafa moja kupeleka vituo vya afya viwili. Wote tunafahamu hapa, tarafa moja kituo cha afya kimoja. Wakapiga mahesabu ya umbali wa huo umbali wenu, lakini mimi nafahamu tunaoteseka watu hata wanaotokea Tegetero tutawapata hapa. Lakini haikuwa rahisi, ilibidi nimuombe mkurugenzi wetu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa halmashauri waje Dodoma, nikawapeleka kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, wasikilize hawa, maana mimi nishaongea nimeshamaliza, naomba kituo cha afya. Wale mabwana walipofika akamwambia kweli anachosema mbunge huku ni mbali, na yeye ni kwao, yeye anajua zaidi kuliko sisi. Basi imesainiwa pale, tunasubiria mchele utoke, mchele uje Kinole. Sasa sio muule, sio mgombanie, tujenge kituo cha